ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa bado tupo katika mawasimul khairat, miezi yenye fadhila, masiku yaliyo bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradu la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nafahat katika masiku ya mwaka, na masiku yanatofautiana kwa sunna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika maumbile, nayo inayojulikana kama sunnatu tafadhul. Kuna baadhi ya miezi huwa ni bora kuliko mengine, kuna baadhi ya masiku huwa ni bora kuliko mengine, kuna baadhi ya usiku na kuwa na fadhila na ubora kuliko usiku mwingine, wa hakadha. Hii ndio sunnatu tafadhul aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe vyake vyote, mpaka kwa wanyama, mpaka kwa binadamu, kwa kila kiumbe kunapatikana sunna at-tafadhul. Inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradu lahu. Mtume sallallahu alayhi wasallama atusisitiza katika hadithi kama hii kupatiliza masiku ambayo kwamba ni ya bora, masiku ambayo kwamba ni matukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujitahidi kwa kufanya ibada ndani yake, kwa sababu ibada katika masiku matukufu haiwi sawa na ibada katika masiku mengine. Na ndio maana wanazuoni wakalitaja hili, akiwemo Ibn Rajab al-Hanbali akasema ujira wa ibada unazidi kwa sababu moja katika mambo matatu, ikiwepo sharafu zaman, ikiwepo sharafu al-makan, ikiwepo vile vile sharafu al-hal, utukufu wa zama. Kwa sababu ya utukufu wa zama, ibada huwa na ubora ama huzidi ujira ndani yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi ya Salmani iliyopokewa na Ibn Hibban katika sahihi yake na Ibn Khuzaima, asema mwenye kuswali faradhi moja katika mwezi wa Ramadhani ni kama aliyeswali faradhi 70. Kwa nini moja iwe ni sawa na 70? Kwa sababu uko ndani ya Ramadhani kuna kitu kinaitwa sharafu zaman, utukufu wa zama. Vile vile kuna kitu kinaitwa sharafu makan, utukufu wa sehemu. Unaposwali swala moja katika Al-Masjidul Haram Makka ni kama kuswali swala 100,000 katika misikiti mingine. Na unaposwali katika msikiti wa Mtume Madina ni sawa na kuswali swala 1000 katika misikiti mingine. Kwa nini huku iwe laki? Kwa nini huku iwe elfu tofauti na misikiti mingine? Kwa sababu ya nini? Sharaful makan, utukufu wa sehemu. Kwa hivyo kila sehemu ikiwa ni tukufu, unapofanya amali ndani Yake amali ile hupanda zaidi, huwa na thawabu zaidi. Na ndio unamuona Sayyiduna Yahya au Sayyiduna Zakaria, babake Sayyiduna Yahya alayhi assalam, alipokwenda katika al-mihrab akamuona Sayyidatuna Maryam anafanya ibada pale na kuletewa chakula kutoka peponi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim atuambia hunalika daa Zakaria rabba, katika sehemu ile ile, yani pale pale kwenye mihrab Zakaria akamuomba Mola wake. Kwa nini pale pale? Na kuna hikma gani Mwenyezi Mungu ataje hunalika? Ilikuwa yatosha aseme fadaa Zakaria rabba, Zakaria akamuomba Mola wake. Lakini kwa nini, kuna hikma gani ataje pale pale Zakaria akamuomba Mola wake? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundisha sharaful makan, sehemu, utukufu wa sehemu. Sehemu ikiwa ni tukufu, basi kitendo kinachofanywa ndani ya sehemu ile hupata daraja ya juu. Ndio naona Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha alipojiliwa na masahaba katika mwaka wa ukame ili awaombe dua, Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha aliwaregesha akawaambia, nendeni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo Mtume ashafariki. Hadithi imepokewa na Darimi katika sunani yake kutoka kwa Abu Jawza, asema wamekwenda kwa Sayyidatuna Aisha wataka dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshe mvua. Sayyidatuna Aisha anawaambia itu kabra Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nendeni pale alipozikwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Sayyida Aisha wapeleka alipozikwa Mtume? Kwa sababu anatambua kitu kinaitwa sharaful makan, utukufu wa sehemu. Hakuna sehemu katika ardhi, hakuna ardhi ambayo kwamba ina ubora kama ardhi iliyombeba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ijma'i ya maulama kama anavyonukuu Al-Qadhi Iyad katika Ashifa. Hata ardhi ambayo kwamba imebeba Al-Kaaba haifiki kiubora ardhi ambayo kwamba imemkusanya na kumbeba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kutambua hilo, Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha akawaambia wale masahaba na tabiina waliokuja kutaka kuombewa mvua, itu kabra rasulillah, nendeni katika kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallama. Akawaambia waj'alu minhu kiwan bihaithu la yakunu bainahu wa baina as-samai hijab, sehemu iliyoko juu pale jifungueni, kusiwe na pingamizi yoyote kati ya kaburi na mbingu. Thumma du'u, alafu ombeni sehemu kama ile. Sayyida Aisha alikuwa aweza kuinua mikono akaomba, alikuwa aweza kuambia ombeni nyinyi, lakini kwa nini awapeleke pale? Kwa sababu ya sharaful makan. Rawi wa hadithi akasema tukafanya hivyo, ikateremka mvua kubwa sana ambayo kwamba hatujawahi kuiona, wanyama wakanona mpaka wakaanza kukatika katika kwa kunona. Hii ndio sharafu zamani. Vile vile kuna sharaful hal, utukufu wa hali, mafungamano yako, mawasiliano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila akiwa ni mazuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amali yako huipokea kwa uzuri zaidi. Ibada ya asi haiwezi kuwa sawa na ibada ya ta'i. Ibada ya muhsin haiwezi kuwa sawa na ibada ambaye kwamba ya mtu ambaye kwamba hana taa. Kwa hivyo kwa haya mambo matatu ndo amali huzidi. Tunao sharafu zaman, utukufu wa zama. Katika zama ambazo kwamba ni tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni huu mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi sana kufanya ibada ndani yake na akifunga kwa wingi, mpaka Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha akimuuliza, ya Rasulullah, mbona nakuona wafunga sana katika mwezi wa Shaaban na kuona wafunga kwa kiasi ambacho kwamba sikuoni katika miezi mingine, ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajaba wa Ramadhan. Huu ni mwezi ambao kwamba watu hughafilika nao, uko kati ya Rajab na Ramadhan. Yani kunapofika mwezi wa Rajab, kwa kuwa ni shahrullahi alharam, watu hufanya ibada wakijitahidi. Inapokuja Ramadhani, kwa kuwa pia ni mwezi mtukufu, watu hufanya ibada wakajitahidi. Lakini huu ulioko katikati watu hughafilika nao. Angalia neno alilotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaghfulu nasu, watu hughafilika. Na hii ghafla ambayo kwamba twaiona hivi katika masiku tunayoishi ndani yake ni kubwa zaidi kuliko iliyokuwa wakati huo. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awazungumzia masahaba ambao kwamba wajulikana katika ibada wameghafilika na Shaaban.
Sisi tutakuwa tumeghafilika kiasi gani? Sasa ni asafi shadid, baada ya kuwa tumeghafilika kwa jana la zaidi lenye kutukandamiza kuwa haifai, hakuna takhsisi yoyote katika mwezi kama huu, hauna ubora wowote, hakujathubutu hadithi sahihi yenye kuifanya ni ubora. Allah, yani badili tuhimize watu katika kufanya ibada, kuupatiliza mwezi huu mtukufu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia twaghafilika nao, sisi ndo mwanzo twawaregesha nyuma na kuambia hakuna hadithi sahihi ambayo kwamba imethubutu kuhusu mwezi wa Shaabani ama kuhusu an-nisfu lailatul nisfi min Shaaban. Twenda wapi? Watu wameghafilika na musalsalati. Kuanzia leo kwa tangazo misalsala ambayo kwamba itaonyeshwa mwezi wa Ramadhani, kuanzia leo matangazo ya vyakula mahoteli mbalimbali kuanzia leo yaoneshwa katika fadhaiyat. Angalieni kwenye madishi mtaona kila jambo la kipuzi linalomweka mtu mbali na Mola wake ndani ya mwezi wa Ramadhani, kuanzia leo lapigiwa debe. Badili tuhimize watu na mambo ya kheri, badili tutahadharishe watu na yale ambayo kwamba yatawashughulisha, sisi ndo mwanzo tuwatahadharisha watu na kufanya ibada ndani ya mwezi huu. Mtu akwambia usifunge, haijaja dalili yenye kuhusisha usifanye ibada usiku wa lailatul nisfi min Shaaban, hauna takhsisi yoyote kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi hauna takhsis? Na ahadithi zimepokewa zisizokuwa na idadi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusu Shaaban na kuhusu an-nisfu min Shaaban. Anapokea Ibn Hibban na ameisahihisha hadithi kutoka kwa Sayyidina Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, yattali'u Allahu tabaraka wa ta'ala ala jami'i khalqihi au ala khalqi ila khalqihi lailata an-nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limushrikin au mushahid. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yattali, huangalia waja wake wote katika usiku wa an-nisfu min Sha'ban, usiku wa nusu Sha'ban. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangalia waja wake akawasamehe wote isipokuwa nani? Mushrik, mwenye kushirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio dhulma kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuruzuku, aliyekuumba, leo uje uabudu mwingine asiyekuwa yeye. Mushrik hapati maghfira Mwenyezi Mungu katika usiku huo, wala mushahid, mwenye hikdi. Kila mwenye hikdi, mwenye hasadi, mwenye baghdhai na ndugu yake hapati msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku huo. Hadithi hii inathubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imesahihishwa na al-Imam Ibn Hibban. Haitoshi, Ibn Hibban pengine atawekwa kando, kuna watu fulani wanaochaguliwa katika kusahihisha. Katika waliosahihisha hadithi hii ni Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani katika As-Silsila As-Sahiha. Na ukisema siku hizi kuwa Sheikh Al-Albani ndio amesahihisha, basi hata ukasema ni Bukhari aliyosahihisha, Bukhari kwa kando, kutangulizwa Albani. Haya, Albani pia amesahihisha. Nenda kaangalia hadithi namba 1144 katika As-Silsila Sahiha, Albani amesahihisha hadithi hii. Utakujaje kusema hauna fadhila usiku kama huu? Hadithi nyingine ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu iliyopokewa na Ad-Daruqutni na vile vile Ibn Majah katika sunani yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha kana lailatu nisfi min Sha'ban faqumu lailaha wasumu naharaha. Katika Sunan Ibn Majah, unapokuja usiku wa nisfi min Sha'ban, usimameni, simameni, fanyeni qiyamu layli katika usiku huo, kithirisheni ibada ndani yake, wasumu naharaha, na ufunge mchana wake. Ahadithi hazina idadi zilizothibiti katika masala kama haya, lakini utaambiwa hakuna takhsisi yoyote ambayo kwamba imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu usiku wa nisfu min Sha'ban. Ndio namuona Al-Mubarakpuri katika Tuhfatul Ahwadhi ambayo ni sharh sahihi au Jami' at-Tirmidhi asema wa hadhihi al-ahadith bimajmu'iha, baada ya kuzitaja zina idadi kubwa sana hadithi ambazo kwamba zinazungumzia nisfu Shaaban, asema hadhihi alahadith bimajmu'iha hujjatun ala man za'ama annahu Laysa li lailati nisfi min Sha'ban au lam yathbut fi lailati nisfi min Sha'ban ahadith sahiha. Majmui, mkusanyiko wa hadithi hizi ambazo kwamba tumezitaja ni hujja ya kutosha kuonesha ama kuwarudi wale ambao kwamba wamedai usiku huu haujathubutu ndani yake hadithi sahihi. Maneno haya anayatamka Mubarakfuri katika Tuhfatul Ahwadhi. Huyo ni wa kwanza. Wa pili, Sheikh Ahmad ibn Taymiyyah. Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah katika Iqtida as-Sirat al-Mustaqim asema wa lailatu nisfi min Sha'ban, na usiku wa nisfu Sha'ban, kada ruya, hakika imepokewa fiha, kuhusu usiku huo, ahadith, hadithi ambazo kwamba ni marfua, zimerufaishwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, asahiha, zilizokuwa sahihi, wal akhbar, na habari ambazo kwamba zimepokewa kutoka kwa sahaba na tabi'in. Maneno haya yanatamka nani? Ibn Taymiyyah. Sitaji wanazuoni wengine mimi, nataja wanazuoni ambao kwamba ndugu zetu wanawakubali zaidi. Walosema fadla ya usiku huu ni wengi, nataja hawa wanaokubaliwa zaidi huku. Ibn Taymiyyah asema usiku huu umethubutu hadithi sahihi ambazo kwamba ni marfua na zingine si marfua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kubainisha, asema ma yaqtadhi, yenye kuonesha kuwa usiku huu una ubora, annaha mufaddala, kuwa usiku huu umefadhilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakutosheleka na hilo Ibn Taymiyyah akasema wa inna minas salafi man yakhussuha bil ibada, hakika kunao katika wanazuoni wa salaf, katika wema waliotangulia, wako waliokuwa wakiuhusisha usiku huu kwa kufanya ibada. Maneno haya atamka Ibn Taymiyyah, wako waliohusisha usiku huu katika salaf kwa ibada. Sasa unapokuja wewe ukaniambia unafuata mfumo wa salaf, alafu uniambie haujahusishwa na ibada, ni salaf gani unaowafuata? Ikiwa Ibn Taymiyyah atuambia salafu wamehusisha kwa ibada, wewe udai kuwa wafuata salaf, hutaki uhusishwe kwa ibada, ni salaf gani unaowafuata? Ibn Rajab al-Hanbali katika Awarif al-Ma'arif hivyo hivyo ametaja, asema wa lailatu nisfi min Sha'ban, usiku huu wa nisfu min Sha'ban, asema kana tabi'una, walikuwa tabi'un, wale waliokutana na masahaba, yani hao salaf ridwanullahi alayhim ajma'in. Asema kana tabi'una min ahli Sham, kutoka Sham, ka Khalid ibn Ma'dan, akawataja akasema kama Khalid ibn Ma'dan wa Makhul na Makhul wa Luqman ibn Amir. Hawa ni katika mabwana wa tabi'in, katika watu waliofika daraja za juu, ngazi za juu katika ibada, waliojulikana katika ilmu. Khalid ibn Ma'dan, Makhul, asema na Luqman ibn Amir, kanu yu'adhimunaha, walikuwa wakiutukuza usiku kama huu. Maneno haya anasema Ibn Rajab al-Hanbali katika maulama wanaokubaliwa na ndugu zetu. Kanu yu'adhimuna, asema wayajtahiduna fil ibadati fiha, na wakijitahidi katika kufanya ibada katika usiku kama huu. Salaf tabi'un walikuwa wakiutukuza na wakijitahidi kufanya ibada katika usiku huu. Alafu wasema wa minhum, si hawa peke yao, asema wa ghairuhum, na wengine wengi, asema wa minhum akhadha an-nasu ta'dhimaha wa fadlaha, kutoka kwao ndio watu wamechukua ubora wa usiku huu na fadla ya usiku kama huu. Sasa ikiwa asalafu ridwanullahi alayhim ajma'in walikuwa wakiutukuza, wakiuhusisha kwa ibada, wakijitahidi kwa kufanya ibada ndani yake, unapokuja wewe kusema wafuata manhaji ya salaf alafu ukakataa jambo kama hilo, huwa ni salaf gani unawafuata? Lazima tushangae ikiwa si hawa kina Makhul na Luqman ibn Amir na Khalid ibn Ma'dan, ni salaf gani ambao kwamba wawafuata? Kwa hivyo lailatu nisfi min Sha'ban, usiku huu wa nusu Sha'ban umethubutu bila shaka na dua ambayo kwamba maarufu na mashuhuri husomwa pia katika usiku kama huu pia imethubutu, Allahumma ya dhal man wala yumannu alayhi, mpaka mwisho wa dua. Dua hii pia imethubutu katika sunna Ikipokewa kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, hadithi ipo kwa Musannaf ya Ibn Abi Shayba na vile vile Ibn Abi Dunya alipokea katika kitabu chake Ad-Du'a, kuwa dua kama hii imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwingine aliyopokea dua kama hii ni Ibn Umar, ile ilikuwa ni ya Ibn Mas'ud. Ya Ibn Umar imepokewa na Ibn Jarir na vile vile Ibn al-Mundhir na At-Tabarani pia kutoka kwa riwaya ya Ibn Mas'ud. Dua hii imepokewa, bali akazidisha Sayyidina Umar ibn Khattab kwa kusema ridwanullahi alayhi, akasema ma min abdi daa bihadhihi ad-da'awat illa wasa'a Allahu fi ma'ishatihi, hakuna mja yoyote ambaye kwamba ataomba dua hii baada ya kuitaja na kuinukuu kutoka kwa Mtume, asema hakuna mja yoyote ambaye kwamba ataomba dua kama hii isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanyia nini? Humpanulia na humkundulia katika maisha yake, humkundulia katika riziki yake, humuondolea dhiki, humkundulia kwa kila upande. Ndo wazee kwa hikma yao wakatuwekea dua kama hii katika usiku wa Nisfu min Sha'ban, ikawa inasomwa kwa pamoja katika misikiti ili watu wasipitwe na fadhila kama hii. Leo twalia dhiki ya maisha, urongo kweli? Mtu aliyokishika 1000 yayuka kwa dakika 2. Kwa nini dhiki zije za maisha? Ni kwa sababu tumeacha sunan kama hizi. Ikiwa dua ambayo kwamba inakukundulia katika maisha yako ni bid'a, ni haramu, kuna kukundulika tena katika maisha? Ikiwa sababu ambazo kwamba zinamfanyia mtu wepesi katika maisha yake hazifai, huo wepesi utakuja kutoka wapi? Watu wameshughulishwa na dunia, hakuna anayezungumzia hili wala hakuna anayekataza. Mangapi ya maovu yanayoendelea katika jamii zetu? Wangapi katika banati zetu watembea uchi, tabarruj wazi wazi? Wangapi katika vijana wetu wamepotea, madawa ya kulevya yamezidi, mambo mabaya mabaya yamejaa katika jamii yetu, lakini huoni mtu kuwa mkali. Watu huwa wakali katika misimu ya kheri. Zikishafika misimu ya kheri, watu ndio huwa wakali. Misimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhimiza kufanya ibada, ndio tapo usifanye, usifunge, ni bid'a, usilete dua hiyo haikuthubutu, usifanye. Yani hakuna ambaye kwamba anakuhimiza katika kheri, badili wakatazwe wale wanaofanya maovu. Watu wallahi, alqulub murtabita bidunya, nyoyo zimeshikamana na dunia, lakini hakuna anayetatua hapa. Kesho kutwa kutaanza World Cup. Wangapi? Hebu fanya kufikiria kuanzia sasa. World Cup yachezwa Brazil, mwajua mida ya Brazil kule, yani kuna kukesha katika kuangalia World Cup. Jiulize kuanzia leo, wangapi watakosa salatu fajr? Wangapi watakosa na fadhila ya mwezi wa Shaaban katika kusimama usiku? Mtu aweza kukaa akaangalia mechi mbili, pengine saa 6 mpaka saa 10 za usiku, lakini rakaa mbili kumswalia Mola wake hawezi, ambapo siri yote ya mtu kuinuka daraja yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibada ya usiku. Watu ibada hawatofanya, hawatopatiliza mwezi huu, baada ya kuwa hawatofanya kwa kushughulishwa na dunia na mipira, mambo ambayo kwamba haina maana. Pili, watalala kabla ya fajr, fajr itawapita, swala ya faradhi kwa wakati wake, lakini hakuna analozungumzia hili, hakuna anayeliashiria hili. Linalozungumziwa ni kuzuia watu msifanye ibada na mwezi huu. Tenda wapi? Ikiwa auqat, ikiwa nyakati zenye fadhila kama hizi hatutozipatiliza, tunatarajia kwenda na zadi gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Abu Bakr ibn Ayash asema, law saqata min ahadihim dirhamun, azungumzia zama zake karne na makarne yaliyopita, asema law saqata min ahadihim dirhamun, lau mtu ataangukiwa na dirham, yani dirham itaanguka, dirham yake ikapotea, Asema la dhalla yaumuhu yaqul, angebakia siku nzima iwasema inna lillah dhahaba dirhami, inna lillah. Afika daraja ya kusema inna lillah, mtasema kafiwa. Inna lillah dhahaba dirhami, dirham yangu imepotea. Asema wa huwa yadhhabu umruhu, umri wake wapotea. Wala yaqulu inna lillah dhahaba umri, halioni hilo. Umri wapotea, hashughulishwi. Ashughulishwa na nini? Dirham. Tumeshughulishwa na dunia. Asema walaqad kana lillahi aqwamun, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na watu katika zama zilizotangulia. Asema yu'ammiruna al-awqat wa yahfadhuna as-sa'at wa yahfadhunaha bil ibadat. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na watu wakifanya ta'mir, wakichunga wakati, wakijenga nyakati zao kwa kufanya ibada, wakizihifadhi, hawazipotezi hivi hivi. Sisi ta'mirul wakati tumekosa kabisa. Masaa kwa masaa tuyapoteza katika nini? Katika hamu yetu ya dunia. Kwa sababu ya dirham mtu aenda mbio. Sasa hizi anazozama anazozizungumzia Abu Bakr ibn Ayash ni makarne bora yaliyotangulia huko. Hebu jiulize katika zama zetu hizi hali ikoje? Wangapi leo wamepitwa na fadhila ya Ijumaa kwa sababu ya kufika wakati wa swala? Ama wangapi watapitwa na fadhila ya Ijumaa leo kwa kufika wakati wa swala? Khatibu pia ashazungumza, shamaliza. Kwa nini? Pengine alikuwa kazini kule. Wangapi ambao kwamba pengine kutoka asubuhi mpaka saa hii hakuna dhikri yoyote aliyoisoma wala aliyoileta, pengine Suratul Kahf pia hakuisoma, si nzima wala hata si aya tano za mwanzo wala mwisho. Kwa sababu gani? Dunia. Siku sita nzima mtu enda mbio na dunia, siku ya Ijumaa pia wenda mbio na dunia. Kumwachia Mola wako masaa mawili unashinda. Dunia itatupeleka wapi? Ibn Samman alikuwa akisema ad-dunya qalil walladhi baqiya minha qalil walladhi laka min al-baqi qalil walam yabqa min qalilika illa qalil. Sema dunia yote ni ndogo, yani mwanzo wa dunia mpaka mwisho ni ndogo. Asema walam yabqa minha illa qalil, baada ya kuwa dunia yote ni ndogo, haikubakia isipokuwa chache. Ushatangulia makarne na makarne, kilichobakia hichi kipande hapa mpaka kiyama ni kidogo sana. Asema walladhi laka min albaqi qalil, na fungu lako katika kiasi kilobakia ni chache. Yani ikiwa kiasi kilobakia ni kichache, mko wengi, kwa hivyo kila mmoja ana fungu lake. Likitolewa fungu lako peke yake bado ni chache. Kwa hivyo kwa pungua tu, chache chache chache. Asema walam yabqa min qalilika illa qalil, na katika lile fungu lako lilokuwa chache pia hakujabakia isipokuwa kiasi kichache, kwa sababu wewe umezaliwa kitambo, miaka mingi ishapita. Kwa hivyo kuna kiasi fulani tayari ushakitumia, kimebakia kidogo. Qalil fi qalil fi qalil, na bado tuipeleka mbio, twenda mbio nyumbani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatwambia hubbiba ilayya min dunyakum, hubbiba ilayya min dunyakum, nimependekezewa mimi katika dunia yenu. Kwa nini Mtume asiseme min dunya, nimependekezewa katika dunia? Kuna ishara gani ama kuna hikma gani katika idhafa iliyoko katika hadithi hii, min dunyakum, katika dunia yenu? Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuashiria kuwa dunia mnayokuwa na himma nayo, mnayoifuatilia ni nyinyi, lakini mimi kwangu haina nafasi. Ndio ishara anayotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dunia yenu, yani kwangu mimi dunia haina nafasi na wala haiwezi kuwa na nafasi katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anajua ad-dunya mal'una, kama alivyosema yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, dunia mal'una, imelaaniwa, mal'unun ma fiha, kila kiliomo ndani kimelaaniwa, isipokuwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta elimu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ikiwa dunia ni maluna na wewe waja kushikamana na dunia, yani washikamana na kitu kilicholaaniwa, watarajia kutoka na nini mbali na laana? Unaposhikamana na kitu ambacho kwamba kimelaaniwa, kuna nini cha ziada utatoka nacho mbali na laana? Jina peke yake latosha kukujulisha kuwa haina maana. Dunia katika lugha ya Kiarabu ni chini, yani kila atakayeshikamana naye itampeleka wapi? Itampeleka chini kabisa. Ndio maana al-arifun katika kukinaisha wanafunzi wao na hii dunia na kutaka kuonesha haina maana yote, wakiwapigia mifano, wakiwaambia angalieni vitu vizuri kabisa katika dunia ni nini. Vile vitu ambavyo kwamba vapigiwa mifano vya hali ya juu kabisa ni nini? Katika vitu vitamu, asali, sio? Asali ndio pigiwa mfano katika utamu. Tayeb, asali ni nini kama si choo cha nyuki? Choo cha nyuki. Anaenda katika miski, damu chafu ya ghazali. Nenda katika amba, uchafu wa nyangumi. Anjo katika shahawati huku, kati ya mume na mke, njia za mikojo. Yaani dunia ni mikojo, ni choo, damu chafu, uchafu. Na bado watu waenda mbio. Na hivi ndio vitu vile vya juu kabisa vyenye kusifiwa. Hapa chini vitakuwaje? Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuzipatiliza mawasim kama hizi kwa kufanya mema. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma kshif al-ghumma 'anil umma birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.